Toro Kamota ni kijana anayejishughulisha na shughuli za uchimbaji Sekenke, migodi ya Sekenke hapa Singida, Iramba Singida. Kwa natanguliza kwanza shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais wetu kumkumbuka na kuona anafaa waziri wetu Mavunde kuendelea na sekta ya madini. Lakini vile vile namshukuru na kumpongeza Waziri Mavunde kwa kazi anazozifanya na vile vile kwa nafasi aliyotupa wanasekenke kwa kutupa leseni ambazo alipewa na mama kutufikishia. Lakini tulikuwa na ombi moja kama vijana, kuna maeneo ambayo yameshafanyiwa uchunguzi maeneo mbalimbali, kama vijana ambao tuna uwezo wa kujishughulisha na uchimbaji, kwa tunaomba kupitia waziri amfikishie mama vijana wake wa Kitanzania, tunaomba na sisi tupewe maeneo hayo, kwa sababu Mheshimiwa Rais alilolitoa mikoa mingi kama Geita na mikoa mingine ya jirani, naona vijana wameshapata leseni. Kwa hiyo tunaomba na sisi kwa awamu nyingine tukumbukwe kama vijana wa Iramba Singida, tukumbukwe na sisi kupewa maeneo ya uchimbaji, kwa sababu kuna mabepari ambao wanapewa maeneo haya wanachimba kwa tozo tofauti tofauti. Mtu anapewa eneo yeye hachimbi huko Dar es Salaam. Sisi vijana tunaochimba ndo tunapata tozo kubwa nje ya tozo za serikali. Kwa hiyo kuna ombi letu ambalo tunaliomba hasa kwa mama. Mama, tuangalie vijana tunaweza, na ni vikundi ya vijana ambao tumekusanyana, sio kwa mmoja mmoja, kwa vikundi, tusaidie, tupe leseni tufanye kazi. Na 35 ambao tumejiorganize, tumejikusanya tukiwa kama wachimbaji wadogo wadogo.
Naitwa Sira Daniel, mimi ni mkazi wa wilaya ya Iramba mkoani Singida. Sisi vijana wa wilaya ya Iramba tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa utendaji wa kazi mzuri, lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kumchagua waziri wetu, kumwona anafaa tena kumpa nafasi ya waziri mkuu. Lakini pia vijana wa Iramba tunamuomba Mheshimiwa Rais kusikiliza na sisi maoni yetu ya kutuamini vijana wa Iramba na kutupatia leseni ya uchimbaji kama alivyofanya huko Ushirombo, na sisi hapa Singida pia tunaomba tuamini atupatie leseni. Tunao uwezo wa kufanya kazi ili tuwainue vijana wenzetu waliopo chini.
Waziri wetu Mavunde, Mheshimiwa Mavunde, kwa kumpa imani, naamini ataendelea kufanya mazuri zaidi. Kwenye hilo walilofanya, serikali tunaipongeza. Inaweza kawa fursa sasa kwa sisi vijana tuombe, kwa sababu zile leseni watu walikuwa wamezihoja hawazifanyii kazi, wameamua kuwanyang'anya, watupatie sisi vijana, kwa sababu sisi vijana tunahangaika na ajira, nini, tunaweza tukajiorganize, ambaye tuna tayari tuko kwenye uchimbaji na wengine ni wataalam, tukapewa zile leseni tukachimba tukapata pesa na sisi tukaajiri watu wengine au vijana wenzetu ambaye hawana kazi. Kwa hiyo inaweza kuwa ni fursa pia kwa sisi vijana. Kwa hilo tunashukuru sana serikali na tunaomba ikimpendeza Mheshimiwa Waziri na Rais na serikali kwa ujumla watupatie zile leseni, hasa hasa kama zimefanyiwa na uchunguzi inajulikana zina nini, watupatie bana leseni hii, watupatie vijana tuchimbe, tunaweza tukapata chochote, tukapunguza ugumu wa maisha na ikapungua zile changamoto za vijana kukosa ajira. Unajua kijana akikosa ajira amesoma, na mimi sina ajira, naona mtu anapata tu hela na mimi naweza nikapata, ndio changamoto zinaanza. Lakini tukijiajiri kwenye sekta hiyo inaweza kuwa ni nzuri zaidi. Kwa hilo kama itapendeza, tunaomba tusaidie hilo leseni.
Unauza.
Kwa uzoefu nilionao mimi kwenye uchimbaji kwenye sekta zote, kwa sababu mimi toka 2018 nilipomaliza chuo niliingia kwa wachimbaji wadogo. Kwa nilipomaliza tu 2018 namshukuru Mwenyezi Mungu nikaingia kwenye uchimbaji kwa yote, kwenye kuchimba, usimamizi. Yaani uchimbaji mdogo hauwezi kunichenga popote. Kwa hiyo na uzoefu wa kutosha toka 2018 mpaka 2026 sasa hivi. Nafikiri miaka 12, alafu pia ni mtaaluma. Siwezi kuwa mbabaishaji, maanake najua hii, najua mbivu hii mbichi, tufanye nini tuweze kupata hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Kwa hilo pote, wewe kama una swali lolote linalohusiana na uchimbaji mdogo, wewe niulize, kwa sababu na uzoefu wa kutosha.
Okay.
Kwa sababu ukifanya utafiti tu rahisi, kila kijana aliyopo kwenye madini ukimuuliza umewahi kupata hela, kuna mtu ambaye hamewahi kupata chini ya milioni 2 hayupo. Yaani wote wamepata zaidi ya milioni 2 mpaka milioni 5 kuendelea. Ila je, baada ya kuipata ameitumiaje? Huo ndio sasa Mtihani. Kwa hiyo wewe ukipata milioni 5 au milioni 10 ukaila yote, utasema wewe ni maskini, maana kulishapata. Ila tu namna gani kuiendeleza ndio changamoto. Vijana wanayechimba si maskini, isipokuwa mifumo wanaitumia ndio mifumo ya kimaskini, ila sio maskini. Fanyiwa utafiti kwa sisi vijana, kwa mfano vijana wa design yangu, tuna uzoefu wa kutosha, mitaji pia ya kuchimba tunayo. Ndio maana mimi moja kwa moja nikakataa, sisi vijana wachimbaji sio maskini, ila tunahitaji tujiendeleze, tuwe bora zaidi na tupunguze wimbi la watu ambao hawana ajira. Kwa mitaji tunayo ya kuanzia kazi, elimu tunazo, uzoefu tunazo. Kwa swala la kuchimba si changamoto.